Kikosi chetu kipo hapa Ankara, Uturuki, kikiendelea na maandalizi yake kwa ajili ya msimu wa kimashindano msimu ujao. Maandalizi yameonekana kuwa mazuri, hatujamaliza hata wiki, tayari wachezaji wameshaanza kuonesha dalili katika kipindi hichi cha maandalizi kwamba kweli walikuwa wanahitaji hii session na ni kweli wanatamani kufanya kile ambacho benchi la ufundi limewaandalia au kile ambacho pengine mashabiki wa Simba, wanachama na wale wote ambao wanafuatilia kikosi chetu wanatamani kuona kikosi chao kikirudi kikiwa bora. Kila mchezaji ambaye nakutana naye hapa, kila nikiongea naye, unamuona morali yake ipo kwa hali ya juu, anatamani kujiandaa vya kutosha, anatamani kujiweka tayari ili kujihakikisha mara baada ya msimu wa kimashindano kuanza wanafanya vizuri na kuhakikisha kikosi chetu kinafanya vizuri kwenye misimu yote au kwenye mataji yote au kuchukua makombe yote ambayo yako mbele yetu. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye leo hii nikiwa hapa Ankara, Uturuki, na kuletea mahojiano maalum na mchezaji wetu mpya ambaye tumemsajili kwenye dirisha kubwa msimu huu. Anaitwa David Kameta Duchu. Wengi watamfahamu kwa sababu kabla ya kuja kwetu kwa mara ya kwanza alishawahi kupita kwenye timu tofauti tofauti ikiwemo kwenye kikosi cha Lipuli ambacho tulimsajili kutoka hapo na akajiunga kwenye kikosi chetu kabla baadaye kuondoka, na amerejea sasa kwa mara nyingine au kwa mara ya pili kwenye kikosi chetu. Ataeleza alipoanzia maisha, timu alizopita, kwa nini ameamua kucheza mpira, kwa nini aliondoka Simba, kwa nini amerudi tena Simba kwa mara ya pili, pamoja na vitu vingi na vitu vingine vingi vizuri ambavyo pengine wewe huvifahamu. Tusizungumze maneno mengi, tumsikilize mwenyewe nini atazungumza, nini atajibu kulingana na kile mashabiki ambacho wanafahamu, wanatamani kufahamu kutoka kwake. Fresh Duchu, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Namshukuru Mungu. Unaendeleaje za siku, maisha mapya, kempu kiujumla, vikoje hivi kwako?
Ya, mimi nashukuru tunaendelea vizuri na kempu pia iko poa toka tumefika, kila kitu kiko sawa. Kempu nzuri, mazingira mazuri.
Ndio.
Ya.
David, tuambie kwa wale ambao hatukufahamu zaidi, wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya watoto wangapi, pengine kama baba au mama yupo, watu wafahamu kidogo walau kwa uchache familia yako.
Mimi nimetoka kwenye familia ya watoto watatu, mimi ndo wa kwanza na wa pili yupo wa kike na watatu yupo wa kike. Pia baba na mama wote wapo na wote ni wenyeji wa Mbeya.
Na wote ni wenyeji wa Mbeya.
Ya.
Mbeya sehemu gani?
Mbeya ya poti ya zamani.
Na ilikuwaje sasa ukaamua kuanza maisha ya mpira na si kitu kingine?
Ya. Ya, ilikuwa safari ndefu kidogo kwa sababu mimi toka mtoto nilikuwa nacheza cheza mpira, hata babangu pia alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa nacheza cheza mtaani mtaani. Ya. Baadaye baada ya kuanza kucheza na watu wakubwa wakubwa kidogo nikapata nafasi ya kwenda kucheza kwenye kituo kimoja kinaitwa Foisa ambacho hicho kilikuwa kinamilikiwa na Mwalimu Maka Mwalwisi. Nadhani kama usijui ushaimsikia.
Ambaye alipandisha Mbeya City.
Mbeya City pale nilikutana na kina Deusi, wakina Kenny Ali, Jimmy Shoji. Ya, asilimia nyingi wachezaji waliotoka Mbeya pia nilikutana nao pale. Kwa safari yangu ilianzia pale kwenye kituo kile cha Foisa.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye mpira na kwa nini si kwenye shughuli nyingine? Kwa sababu tunafahamu tukiwa wadogo wazazi wetu wanatamani sana twende masomoni, kwa maana shule.
Ya. Ya.
Kwa nini uliamua kuchagua mpira na pengine labda hukuchagua masomo au ulikuwa unavifanya vyote viwili kwa wakati mmoja?
Okay. Mimi nilikuwa nasoma cha kwanza. Nikasoma, nilikuwa nasoma la kwanza mpaka la saba nikamaliza, nikafanikiwa kuingia kidato cha kwanza, lakini shule ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa inalipiwa ada. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa silipi ada. Kwa hiyo kipaji changu kwa kinalipa pesa. Yaani wenzangu wanatoa pesa lakini mimi nilikuwa nacheza mpira ndio ilikuwa ada yangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa wazazi kwa sababu walikuwa wanaona kabisa bwana, kwa sababu kwa kipindi hicho ada nadhani ilikuwa kama 350,000 hivi, 300,000. Kwa hiyo kwa hali ya nyumbani ambayo ilikuwepo na wazazi wenyewe wakaona kwamba bwana bora tu acheze mpira huku anaendelea kusoma. Kwa kulikopo hakuna situation ngumu sana kwa familia yangu kwamba sijui mpira, hapana. Japo mara nyingi nilikuwa nagombana na mama kwa kurudi usiku kwa sababu ukienda kwenye mpira saa 10 unashangaa unarudi jioni saa 1, saa 2. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakwaruzana na bi mkubwa. Lakini kwenye masuala ya kucheza mpira hapana, bi mkubwa alikuwa ananiunga mkono na wala kulikuwa kuna shida. Na namuongelea sana bi mkubwa kwa sababu mimi nimelelewa sana na mama kuliko na baba.
Okay. Na tunafahamu mara nyingi sana ni Vituo vichache sana au sehemu chache sana unaweza ukawa unacheza kikawa ndo kinakusapoti kwenye masuala ya elimu.
Yeah. Yeah.
Hicho ambacho kituo au hiyo timu uliokuwa unacheza ndio hicho ambacho kilikuwa kinalipa ada kwenye shule ambayo unasoma, au kuna mtu tu kwa sababu ulikuwa kwenye hicho kituo yeye ndo alikuwa analipa ada sehemu hiyo ambayo unasoma?
Yeah. Hapana. Yaani ile shule mimi nilikuwa silipi ada wala kituo kilikuwa kinisupport.
Ndio.
Mimi kituo tu nilikuwa naenda kufanya mazoezi na kurudi nyumbani, na tulikuwa tunafundishwa tu mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kituo kilikuwa kinisupport, ni mimi tu ndio nilikuwa nacheza, yani mimi nilikuwa nacheza mpira kwenye ile shule, ndio ikawa ada yangu ndio hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa silipi ada tofauti na wanafunzi wengine.
Ah, okay. Ndio. Alikuwa
Yeah.
sawa. Unasema mama alikuwa anakusupport na hata baba pia alikuwa anakusupport.
Yeah. Ya baba sio sana kwa sababu baba alikuwa na movement zake zingine.
Alikuwa na vitu vyake vingine.
Yeah.
Ilikuwaje ile siku ya kwanza upo uwanjani then familia yako, aidha kama alikuja mama peke yake au mama na baba au alikuja ndugu zako kuja kukushuhudia wewe kwa mara ya kwanza, licha ya kuwa unacheza kwa nyuma, lakini siku ya kwanza alipokuja uwanjani kukushuhudia, ilikuwaje hiyo siku moment yake?
Yeah. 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 Yeah.
Na ilikuwa mechi gani pengine ilishaje?
Sijapata hiyo moment ya familia yangu kuja uwanjani, lakini ninachofahamu mama alikuwa anapata sifa kutoka kwa watu nje kwamba bwana mtoto wako anacheza mpira bwana hivi, japo sikubahatika mama au familia yangu yote kuja uwanjani kushuhudia kama anacheza mpira.
Ndio. Mpaka hivi leo hawajawahi kuja.
Ya, zaidi zaidi tu wananiona kwenye TV.
Wanakuwa kwenye TV.
Labda nikiwa nacheza mama anakaa nyumbani ananiona, lakini kuja uwanjani kwa sababu mamangu anasema yeye ana pressure kwa akiona pale nimekatwa sijui au nimefanyaje anaumia. Kwa hiyo sio mtu wa kuja sana viwanjani.
Sawa, je, ukiwa labda unaenda kwenye mechi au unatoka kwenye mechi pengine unapata mawasiliano na labda huwa anakuambia gani?
Yeah. Ya, mama huwaga ananiambia, mama cha kwanza always huwaga ananiambia nidhamu. Na hiyo ni desturi yangu kwamba ninapoenda kwenye mechi lazima nimpigie mama, ananisalia, ananiombea, ndo naenda. Na nikitoka pia nampigia, namwambia.
Sawa. Historia yako sasa ya soka, timu ya kwanza uloanzia mpaka unafika Simba ile mara ya kwanza kabisa, ulipita wapi na wapi?
Yeah.
Na nani pengine alikuona, alikutoa hapa, alikupeleka mpaka unafika Simba ile mara ya kwanza?
Okay, baada ya kucheza Forisa hapo nikaenda timu ya Airport, hiyo ilikuwa inaitwa Airport Rangers, ni timu ya nyumbani sasa. Baada ya kituo sasa kutoka ni wale Airport wakaona nimekuwa, nikaenda kucheza pale kama daraja la nne tuseme, ligi ya wilaya ya mkoa. Japo pale kulitokea mtafaruku kidogo, mwalimu Maka akawataki kucheza, lakini wakaniruhusu hivyo nikacheza. Nikacheza Airport kama msimu mmoja, nikatoka nikaenda nikajiunga na Tanzania Prisons. Kipindi hicho Tanzania Prisons wao walikuwa daraja la kwanza, lakini mimi nikawa tu kama mtoto wao pale nafanya mazoezi. Kwa hiyo nikatoka Airport nikaenda Tanzania Prisons. Wao wanagombea nafasi ya kupanda daraja, mimi nikawa kama mchezaji ambaye wananiandaa kwa kama wakipanda daraja nitakuwa team B yao.
Ndio.
Ya kwao nikawepo pale. Bahati nzuri msimu wa kwanza wakufanikiwa, wa pili wakafanikiwa kupanda. Kwao nikawepo kwenye team B yao. Kwao nikakaa pale kama miaka 7 nimekaa Tanzania Prisons. Mwaka wa 8 ndo nikaja kupandishwa timu kubwa. Baada ya kupandisha timu kubwa, nadhani nilipata nafasi ya kucheza mechi moja tu. Na nadhani nakumbuka ilikopo na Love Shooting. Hiyo ilikopo 2015 ndo mechi yangu ya kwanza kucheza ligi kuu. Baada ya kucheza hapo msimu uliopita nadhani sikuwa na maelewano mazuri na Tanzania Prisons. Ikatokea mtafaruku, nikapata nanili ya kuweza kuondoka. Nikaondoka nikaenda kujiunga na Mbeya City. Mbeya City wao wakanisajili pale kwa timu kubwa. Nikacheza, lakini sikucheza kwa muda mrefu, nicheza tu kwa miezi 6. Ya nao ikatokea dirisha dogo, wakasema bwana, sisi hatuwezi kuendelea na wewe kutokana na performance yako na vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwenye mikataba. Nikasema sawa, hakuna shida. So baada hapo nikarudi zangu nyumbani, nikamwambia mama, mama japo hakupenda. Na baadaye ikatokea kwamba nikaonekana kwamba mimi nilikuwa jeuri sana, labda vile kwa kuwa nilikuwa sio msikivu nini, lakini ndo mambo ya football. Popote pale kinachotokea kitu kibaya, watu wengi watazungumza maneno mengi. Kwa hiyo baada hapo nikarudi nyumbani, nikakaa kama miaka 2 hivi. Kwanza niliondoka Mbeya, nikaenda nikaja Dar. Nikaja Dar, nikakaa, nikaa na blaza yangu, nikaa nakaa naye. Sasa yule blaza yangu alikuwa anauza simu Kariakoo, mitaa ya Grey pale. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa mitaa ya Grey ilikuwa ni kuuza simu. Kwa hiyo mimi nimeuza simu Dar es Salaam pale Kariakoo miaka kama 3 hivi.
Kale Ko pale.
Kariakoo pale.
Ulikuwa dukani au unaingia mtaani?
Pale pale dukani. Kwa Daudi wanapajua. Watu wengi wamenifahamia pale kwa Daudi panaitwa. Kwa hiyo ukifika pale mitaa ya Kariakoo au mitaa ya Grey pale ukiuliza kwa Daudi wanakujua. Kwa hiyo nimekaa pale Kariakoo kama miaka 3 nikawa nauza simu. Kwa hiyo vitu vingi sana vya simu nikawa navijua, mzigo unachukua huku napeleka huku. Kwa hiyo mpira tena nikawa nimeacha.
Umeacha. Hata mazoezi ufanye.
Hata mazoezi sifanyi kutokana na kipato ambacho nilikuwa nakipata kwenye simu kilikuwa kikubwa, afu umri wangu ulikuwa mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo nika namiliki na make money, na make pesa nyingi, lakini cha kufanyia nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa na pesa. Kwa hiyo nikaona sasa mpira wa nini? Kwa sababu kule naenda kugombana na watu, mara naonekana sina nidhamu, mara nini. Kwa hiyo nikaamua tu niachane na mpira. Kwa hiyo nikasimama mpira kama miaka 3.
Ndio.
Nikaa sichezi mpira, nikanadili tu na mambo ya kuuza simu basi. Yeah.
Baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo nadhani mwaka wa 3 kwenda wa 4 sasa. Ndio huyo kakaangu akaniambia, bwana haiwezekani. Wewe unabidi urudi uwanjani. Hii sio kweli. Kwa sababu nilikuwa nikienda kwenye mechi pale za wauza simu pale, nilikuwa nikicheza watu wanasema, ah, huyu bwana huyu mbona uwezo wake sio kucheza huku. Kwa zile sifa zilikuwa zinamfikia brother akasema, bwana wewe haiwezekani. Mimi nakusaidia. Nakupeleka, nataka nikurudishe Mbeya, unaenda kucheza Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza daraja ya kwanza hiyo. Mbeya Kwanza mpira tena narudi kucheza. Nikafikiria anyway, kwa kuwa yeye ndo mkubwa, afu yeye ndo alikuwa ananilea kwa pale Dar es Salaam, alikuwa amenipokea, ameniishi. Nikasema sawa mkubwa, haina shida. Kwa kuwa alishakuwa ameniahidi kwamba atakuwa ananitumia hela za viatu, atakuwa ananipa kila kitu. Nikamwambia poa. Ndio hiyo nikatoka pale nikaenda kweli Mbeya Kwanza, nikajiunga, nikacheza msimu mmoja, na huo msimu niliocheza nakumbuka Mwenyezi Mungu alinisaidia mpaka tukaenda kucheza mpaka playoff ya kupanda ligi kuu.
Ndio.
Mechi ya playoff tulicheza na Pamba, Mbeya tukashinda goli 3, 2 nikafunga mwenyewe. Tukaenda Mwanza, Pamba wakatufunga goli 2. Mbeya sisi tulishinda 3-1. Tukaenda Mwanza, Pamba wakatufunga goli 2. Kwa safari yetu ikawa imeisha hapo. Kwa baada ya Mbeya Kwanza sasa nikaanza kupata simu sasa za kutoka kwenye klabu nyingi. Nakumbuka ilikopo Namungo, ilikopo Lipuli, Kagera, ya hizo zote zilikuwa zinanihitaji. Lakini nikaangalia mazingira yangu pamoja na urahisi, kwa sababu mimi napenda sana Mbeya. Kwa hiyo nikaangalia distance ya Mbeya na wapi karibu, kwa sababu sikuwa na akili ya kiutu uzima kusema ukweli.
Elimu.
Kwa hiyo nilikuwa napenda tu ile nikicheza mechi narudi nyumbani. Au nikasema nikachagua Iringa. Nikaenda Lipuli, nikasaini miaka 3. Nikasaini miaka 3 ya. Baada ya Lipuli nikacheza kwanza raundi ya kwanza. Nadhani ndio huo msimu ambao ulikuwa kuna corona kama sikosei. Baada ya kucheza raundi ya kwanza ile, yaani raundi ya kwanza tu nimecheza, nikapata kama kuhitajika na timu kama 4. Timu kubwa 3.
Miezi 6 ya kwanza.
Yeye miezi 6 ya kwanza hiyo. Kwa sababu ligi silisimama kwa corona, ule mwezi ambao ligi imesimama pale. Kwa sababu ligi ilisimama sio kwamba labda tumecheza raundi ya kwanza, hapana, ligi ilisimama kutokana na corona, kwa hiyo ligi ikabidi isimamishwe kwanza.
Ndio.
Kwa pale baada ya ligi kusimamishwa sasa ndio vilabu vikaanza kuni approach, bwana sisi msimu ujao tunataka uje.
Ndio. Tunakuhitaji. Timu gani, timu gani?
Ilikopo naweza nikazitaja?
Sitaji.
Ya, inaweza ikopo Azam, Simba, Kagera, Yanga.
Ehe.
Ya. Nadhani baadaye kwanza kusema kweli yani vilabu hivyo kwa vinani approach kwa sababu vilikuwa vinanifuata mimi, nilikuwa sina mtu wa kunisimamia, nilikuwa mwenyewe tu. Kwanza nilikuwa nashangaa kwanza. Kwa sababu nilikuwa hivyo vitu sijavizoea. Sasa hapa na mkataba wa miaka 3. Na nikiangalia Simba, Yanga, Azam zote ni timu kubwa na zinanitaka, nafanyaje? Nikasema bwana, kama hawa wako serious watanitafuta. Bahati nzuri ligi ikarejea, tukacheza. Bahati nzuri kusema kweli, au mbaya, timu ya Lipuli ikashuka daraja. Na mechi ya mwisho tumecheza pale na Yanga. Umeona, baada ya kucheza pale na Yanga, kwa hiyo ikabidi ligi ifanyeje? Iishe. Lakini kabla ya mimi kumaliza mechi ya mwisho na Yanga, kuna mechi nilikuwa naenda kucheza Moshi na Polisi Tanzania.
Tanzania.
Viongozi wa Simba walikuwa wameshamtuma tayari mtu wao kuja kusaini na mimi mkataba Wa awali. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani mpaka namaliza ile mechi ya mwisho nilikuwa tayari nisha saini tayari.
Sasa hapo hapo uliwezaje sasa kusainiwa au kusajiliwa na Simba wakati huo timu nyingine zikiwa zinakuhitaji?
Yeah.
Na uliwezaje pia kusajiliwa na Simba wakati Lipuli inashuka daraja?
Yeah.
Na ni ngumu kuona mchezaji anasajiliwa timu kubwa timu yake ikiwa imeshuka daraja.
Yeah. Cha kwanza wao viongozi walichoniambia kwamba mimi wao walikuwa washawasiliana na viongozi. Kwa sababu nadhani walivyowasiliana na viongozi wa Lipuli nadhani walipata taarifa kwamba kuna timu kadhaa ambazo mimi zinanihitaji. Kwa hiyo nadhani viongozi wa Simba wao wali direct moja kwa moja wakafanya mazungumzo na viongozi wa Lipuli.
Lipuli.
Kwa hiyo viongozi wa Lipuli wao wali direct kwamba wamalizane kwanza na mimi alafu kwao watafuata baadaye. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa shida kwa sababu kwanza niliona ni timu kubwa, alafu na ni timu ambayo naipenda na ni timu ambayo nikopo ya ndoto yangu na nilikuwa na wish kuja kucheza Simba. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi kama hiyo, kusema kweli sikujiuliza mara mbili.
Ndio.
Japo kuna changamoto ambazo zilitokea ambazo hapo kama mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Yanga, ile mechi ile mimi nitakiwa nirudi Mbeya, lakini usiku wake kuna viongozi wa Yanga ambao waliondoka na mimi.
Waliondoka na wewe mpaka wapi?
Waliondoka na mimi mpaka Dar.
Yaani walikuchukua baada ya mechi.
Walinichukua kwa sababu walikuwa wanataka, walikuwa wajui kama mimi tayari nisha saini Simba.
Usha saini Simba mkataba wa awali, eh?
Kwa hiyo wakanichukua nikakaa kama siku 4 hivi Dar.
Da na viongozi
Sehemu ambayo nilikuwepo nilikuwa sijui kwa sababu nilikuwa tu nashinda ndani, simu yangu walichukua. Kwa hiyo nilikuwa sijui ni sehemu gani na ni wapi. Umeona? Kwa hiyo nikakaa baada ya siku 4, kwa hiyo baada ya siku 4 wao wakaja kujua kwamba huyu dogo alisha saini mkataba wa awali na Simba.
Simba.
Kwa hiyo ndo hapo wakaniruhusu kwamba walinipa ofa ambayo ilikuwa kubwa kwa Simba ambao walinipa. Wakaniambiaje, sisi tunakupa ofa mara mbili ambayo wamekupa Simba. Wewe nenda, unaona, kaweke mambo sawa Simba. Kwambia bwana, ule mkataba ambao ulikuwa umesha saini ushapata, wewe ulisha saini mkataba mwingine na timu nyingine, lakini sisi tutakupa ofa kubwa kwetu ambayo itakuwepo kubwa zaidi kwako.
Kubwa zaidi.
Umeona? Kasema ofa tena hapo. Kwa baada ya kutoka pale nikampigia simu huyo blaza wangu, bwana mimi nimepewa simu, nipo maeneo ya posta huko, njoo. Akaja akanichukua tukaenda nyumbani. Baadaye kuja nyumbani sijui kilitokea nini, lakini nikaja kupigiwa simu kwamba kesho nahitajika niende kwenye ofisi ya Simba kwa mara ya kwanza. Sasa ndo nafika kwenye ofisi ya Simba. Hapo bado Yanga sijawajibu chochote ujue. Baada ya kufika pale nadhani Simba wao bwana hawakuchelewa, na nadhani kuna kitu nadhani walikuwa wanahisi au walikuwa wanajua. Wakanipa mkataba nikasaini, basi ndo imeishia hapo. Huo ndo ukawa mwanzo wangu. Yaani hiyo ndo ikawa safari yangu ya kufika Simba, ndo ikawa hivyo.
Sawa, maisha sasa ya Simba kwa mara ya kwanza ile yalikuwaje?
Yeah. Maisha ya Simba kwa mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwepo ndo mara ya kwanza, the first time nafika timu kubwa.
Ndio.
Kwangu alikuwa mazuri.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema mazuri? Kwa sababu nilikutana na watu ambao walinipokea vizuri na walikuwa wanajua kabisa huyu bwana ndo anakuja hapa kwenye timu yetu kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tumpokee hivi, tumuelekeze hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo maisha yangu kwa mara ya kwanza kusema kweli yalikuwa mazuri.
Ndio.
Ya, na mimi nashukuru kwa sababu wote walionipokea, walinipokea vizuri na niliishi vizuri kabisa.
Changamoto ya ushindani, nafasi ya kucheza ilikuwaje ndani ya timu?
Changamoto kwangu ilikuwa ni kubwa kwa sababu nilimkuta mtu ambaye anacheza ni mtu ambaye mimi ni mshabiki wake cha kwanza. Alafu mimi nilikuwa namwangalia toka niko shule, namwangalia yeye anacheza. Kwa hiyo nafika pale namkuta. Kwa hiyo mimi kwangu ikawa burudani mara mbili.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo nikaa najifunza, unaona anavyocheza na akawa ananisaidia pia. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa changamoto kubwa kwa sababu ni mtu ambaye napenda kujifunza.
Ndio.
Na hata pale nilipokuwa nikicheza nilikuwa namfuata na hapa inakuaje, ananiambia hapa umecheza hivi na hivi hivi. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Hivi siku ile unasaini bi mkubwa na familia ilikuwaje? Kaka na mama pale nyumbani siku unasaini Simba.
Mamangu alikuwa hajui cha kwanza. Mimi baada ya kumaliza hizo issue zote za kusaini ndo mama nikampigia. Yeah.
Akasemaje baada
Ya, mamangu alifurahi na kwanza alijua namtania cha kwanza. Akajua, akasema bwana acha masiara. Nikamwambia kweli mama, mimi nimesaini mkataba wa miaka 3 na Simba kwa kiasi hiki, na kesho kutwa naijiunga na timu naingia kambini.
Ndio.
Kwa mama baadaye alizani masiara, lakini baadaye alivyokuja kuona natambulishwa akaja kusema kumbe kweli mwanangu. Mama alikuwa amini kabisa.
Ndio.
Kwa sababu Akiangalia mazingira ambayo mimi na yeye tumekulia ni mazingira ya changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikopo yani ni ugumu kuamini kwamba mimi naweza nikafika sehemu fulani.
Sawa.
Yeah.
Hatimaye umeingia Simba msimu mmoja, ukaondoka kwenda kutafuta, ukaondoka ndani ya timu Geita ambayo ilionekana kuwa vizuri, baadaye ukaondoka Biashara Geita, baadaye Mtibwa Sugar.
Yeah. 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 Biashara Geita. Yeah. Mtibwa. Yeah. Yeah.
Kwa nini ulifanya maamuzi ya kuondoka na kwa nini ukapita kwenye hizo timu tatu tofauti tofauti na maisha kiujumla kwenye hizo timu tatu, ukianzia Biashara, Geita pamoja na Mtibwa?
Yeah. Cha kwanza kabla sijafika huko, la kwanza labda nianze kusema kwa sababu mimi nimeondoka Simba, najua tulikuwa tumeshinda mataji yote.
Ndio.
Unaona? So baada ya kushinda mataji yote, kwa mchezaji mwingine yoyote ambaye angekuwa Simba, sidhani kama angekuwa anatamani kuondoka.
Ndio.
Lakini nakumbuka kipindi hicho alikopo CEO ni Babla. Kwa hiyo nadhani mimi ndo nilikopo mtu wa kwanza kuongea na CEO kwamba naomba nikatafute changamoto sehemu nyingine. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Kutokana na niliona umri wangu na nilikuwa sijapata time ya kucheza muda mrefu. Kwa hiyo nikamuomba CEO, bwana CEO, naomba unifanyie hili swala liende nikapate changamoto. Na uzuri wala alikuwa na shida, CEO akaniruhusu, akaniambia tafuta klabu ambayo unaweza unaona unahisi unaweza ukapata nafasi ya kucheza. Kwa ndo nikatoka hapo nikaenda Biashara. Nikacheza Biashara, baadaye mambo yakawa mazuri kuliko kuna mitafaruku kwenye timu yao, baadaye nikaja nikawaambia uongozi, uongozi wakanisaidia kusema ukweli kwamba bwana wewe uongozi wa Simba, kwa sababu mimi si niko na mkataba, kwa hiyo chochote kile ambacho kilikuwa kinajiri kule nilikuwa narudi kwa uongozi.
Uongozi wa Simba sasa. Ndio. Lazima.
Bwana uongozi huku mimi sio sehemu salama, kwa sababu kulikuwa kuna migogoro, matatizo yalikuwa mengi sana.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikawasiliana na viongozi wakaniambia basi haina shida, wewe tafuta sehemu nyingine. Hiyo ilikuwa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 mingine nikaenda kutumikia Geita Gold.
Ndio.
Yaani nikamaliza msimu ule nikamaliza Geita Gold. Baada ya Geita Gold nikarudi tena msimu wa mwaka jana wa uliopita nikacheza Mtibwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini uliamua Mtibwa na sisi timu nyingine?
Mtibwa nadhani niliamini ni sehemu salama kwa sababu ukiangalia hata historia yao na mazingira yao, hicho ni kitu ambacho kilinishawishi kwenda Mtibwa.
Sawa.
Yeah.
Uliwezaje sasa kupambana na umerudi Simba kwa mara ya pili?
Yeah. Nadhani mpira ni nafasi. Kwa sababu ukipata nafasi ndio unaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hata kwa muda ambao nimeweza kupambana, nimeweza kucheza, nadhani hata hii pia viongozi wakavutia kwa sababu wanaona kwamba bana saizi kijana kakua, au kwa sehemu ambayo nimeonekana kucheza wakaona kuna sehemu ambayo nimeimprove, wakaona bwana wewe inatosha sasa kijana arudi nyumbani.
Sawa.
Yeah.
Siku ya kwanza sasa unapewa taarifa
Yeah.
kwa mara nyingine kwamba Simba inakuhitaji tena.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwa sababu nyakati hizo au muda huo ulikuwa ushamalizana na mkataba na Simba?
Yeah. Yeah. Nilipopokea hilo swala kusema ukweli nilihitaji muda kwanza wa kufikiria. Sikukurupuka kama mara ya kwanza.
Mwanzo ulikurupuka. Mwanzo ulikurupuka.
Mwanzo sasa si niko ndo mara ya kwanza sasa. Mwanzo sikukurupuka. Lakini sasa hivi nilichukua muda kidogo kama miezi miwili mitatu ndo tukaja tukakubaliana.
Ndio. Kwa nini ilichukua muda?
Kwa sababu kulikuwa kuna vitu vya msingi kwanza lazima tuangalie kwenye mkataba, lazima tukae chini, tu suggest, tuangalie.
Ndio.
Na wao viongozi pia walikuwa na mambo yao kwa wanaangalia, kwa lazima ilichukua muda time, kwa sababu na wao walijua kwamba sasa hivi sio Duchu yule ambaye alikuja kipindi kile, sasa hivi ni Duchu mwingine ambaye nadhani kwa asilimia fulani sio kubwa sana atakuwa kuna uelewa fulani ameshaupata. Unaona? Kwa hiyo tukaja tukakubaliana, kuna vitu ambavyo tuliongea tukakubaliana. Ya, kwangu mimi kurudi Simba haikuwa shida sana kwa sababu mimi niliamini Simba nitarudi. Kwa sababu yani niliamini.
Uliamini.
Kwa sababu gani niliamini? Kwa sababu nilikuwa naamini kwenye talenti yangu na nilikuwa naamini kwenye kazi yangu ninayofanya. Kwa hiyo nilikuwa najua tu Simba nitarudi. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa halina shaka sana.
Pengine mwanzo miongoni mwa sababu ambao ulisema ulienda kutafuta malisho sehemu nyingine, kuna watu ambao walikuwa wazoefu kwenye hiyo position uliocheza.
Yeah.
The same same scenario hiyo ipo tena sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Umejipangaje pia na hilo, kwa sababu Simba kila nafasi moja kuna zaidi pengine wachezaji wawili mpaka watatu ambao wote wana viwango vizuri.
Yeah. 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 Mimi nadhani kwanza changamoto ni nzuri kwa sababu sehemu yote kama unaenda upate changamoto huwezi kuwa nzuri.
Changamoto ambayo nilikutana nayo msimu ule ambao nipo hapa ndo hii ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni vile ambavyo mimi kujituma kwangu mazoezini, na nikipata nafasi natakiwa nijue hii nafasi nimeipata natakiwa niitumie vipi. Umeona? Ya, kwa nahisi ndo hicho kitu kikubwa. Hakuna kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mtu ambaye anacheza ni mtu mkubwa ambaye mimi namrespect na namheshimu.
Shomari.
Iye Shomari, yani hilo halina pingamizi. Mtu ambaye ameshafanya makubwa ndani ya Simba, ashafanya vitu vikubwa na anaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado naendelea kukua kwake. Na hata siku ya kwanza nilipofika kambini nilimwambia, na hata kabla hapo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunawasiliana. Ni mtu ambaye nilikuwa namwambia vitu vingi, tunashauriana, kwa anaelewa kwamba mimi ni kijana wake, nimekuja hapa bado nitaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwake, na ninahitaji sana ushirikiano wake ili tuweze kuifikisha Simba sehemu inayostahili. Kwa sababu mimi Shomari ninachompenda kikubwa, yeye ananiambia kwamba mimi siwezi kugombea nafasi na yeye. Yaani mimi Duchu siwezi kugombea nafasi na Shomari, ila mimi na yeye tunatakiwa tufanye kazi ili Simba ifike malengo yake.
Na umekuwa ukiongea naye kwa nyakati tofauti tofauti mara kwa mara.
Ya, toka niko Geita, Mtibwa, tunawasiliana, tunaongea vizuri kabisa.
Baada ya kufika Simba kwa mara ya pili sasa, vitu gani vipya, vitu gani ambavyo vimebadilika tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho?
Yeah. Ya, vitu vingi vimebadilika.
Ndio kama
Ya, kama cha kwanza wachezaji ambao walikuwepo, nimeona wengi wameondoka, wamebaki wachache. Ya, hata walimu pia nao wamebadilika. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimebadilika ambavyo kama hivyo.
mara baada ya kujiunga na timu umepata nafasi, nilikuwa naona unapata nafasi ya kuzungumza mara kwa mara na tuseme kocha na pamoja na wasaidizi wake.
Ya.
Huwa anakwambia nini kwenye hizo nyakati za mara kwa mara?
Kitu kikubwa ambacho wananiambia kwamba hii ni timu kubwa. Kwa wananiambia kwamba hii ni timu kubwa, wanatakiwa uwe serious na ujue kabisa hii ni timu kubwa ambayo inatambulika duniani kote. Kwa hiyo kuja kwako hapa wala hujaja kwa bahati mbaya. Hicho cha kwanza lazima ujue. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue, ujue na utambue nini maana ya club. Yaani ujue Simba inataka nini. Kwa hiyo unatakiwa ujitume mazoezini, ukipata nafasi uitumie, ya, na ufanye mazoezi kwa bidii. Hivyo ni vitu ambavyo wananiambia.
Umekutana na wachezaji kambini, umekutana na wachezaji wakati wa safari, umefanya mazoezi kwa mara katika session mbili, na hii leo tutakutana pia na session ya tatu.
Yeah. Yeah.
Kiujumla maisha yenu huko ndani kama wachezaji yapoje na huwa mnazungumza vitu gani ukiwa mchezaji mpya ndani ya timu?
Yeah. Mimi nadhani kila mchezaji kutoka siku ya kwanza nimefika hapa naona kila mchezaji yuko na uchu. Kwa sababu kila mchezaji ukimuona anakuambia kabisa huu msimu lazima tufanye kitu ili mashabiki wetu tuweze kuwafurahisha. Kwa hiyo kila mchezaji yeye anakuambia kwamba huu msimu ni wa kujituma, wa kufanya vitu zaidi na zaidi. Kama mwaka jana walifanya kidogo, huu ni msimu wa kutoa vitu vyote ili mradi tu makombe au mataji yarudi klabuni.
Sawa,
Kwa hiyo hizo ndo kauli ambazo mara nyingi wachezaji wakikaa nimekuta wakiongea ya hivyo.
malengo yako sasa kama mchezaji ndani ya timu yapoje wewe?
Yeah. Mimi malengo yangu ndani ya timu kama the first time, kama nyuma nilivyoondoka na sasa.
Ndio, kwa maana
Ya, kwa sababu nimeondoka nimeshinda mataji yote, nilianza Ngao ya Hisani, FA, ligi ya Simba Super Cup. Ya, kwa malengo yangu ni kuisaidia klabu yangu kuweza kurudisha heshima yake na kuweza kurudisha makombe yote nyumbani.
mashabiki wa Simba pengine kwenye hii misimu miwili hawajakuwa na furaha, timu haijafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Huu msimu wa tatu mmekuja wachezaji mpya. Binafsi mimi nahisi kama mna deni la kwenda kufanya pamoja na wachezaji ambao wako kwenye timu. Hebu zungumza na mashabiki sasa mkiwa kwenye nyakati hizi za maandalizi kuelekea kwenye nyakati za kimashindano.
Ya, ni kweli kabisa kwamba tuna deni na tuna deni kubwa, lakini sisi wenyewe wachezaji tunatambua kwamba ni kipi ambacho tunatakiwa kukifanya. Kwa hiyo tunaomba mashabiki watuunge mkono, watusapoti, na tunajua wanatusapoti, basi waongeze, na sisi tunawaahidi kufanya makubwa katika huu msimu. Tutajituma kadri ya uwezo wetu ili mradi tu kurudisha heshima ya mataji katika klabu yetu. Ya, na imani hilo tunaweza tukafanikiwa kwa sababu Tukiwa pamoja tunaweza tukafanya vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo mashabiki tunawahitaji sana support yao.
Haya yalikuwa mahojiano maalum na beki wetu wa kulia, beki wetu mpya David Kameta Duchu, akizungumza maisha yake huku alipoanzia mpaka sasa hivi yupo kwenye kikosi cha Simba kwa mara ya pili. Amezungumza pia timu tofauti tofauti alizopita, amezungumza maisha yake binafsi kwa maana familia, timu alizopita kabla ya kucheza Super League, lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo amezungumza. Kumbe alishakaa miaka 3 pasina kucheza mpira, alikuwa anajishughulisha na mambo mengine tofauti tofauti. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea haya mahojiano maalum kutoka hapa Ankara, Uturuki na David Kameta Duchu.